Changamoto ya tano inayosababisha mtu afunge biashara yake ni kupuuza ushauri sahihi kuhusu biashara yake. Unapokuwa unafanya biashara, kuna washauri wengi sana ambao watakuja kwako. Kuna washauri sahihi, lakini pia kuna washauri wasio sahihi. Sasa watu wengi sana wanajikuta wanawasikiliza na wanafuata ushauri usiokuwa sahihi, wanaacha ushauri uliokuwa sahihi na ushauri ambao unaweza ukavusha biashara. Unajua siku zote kwamba ukweli huwa unaumiza, lakini ndio ukweli ambao unaweza kukuletea matokeo ambayo ni sahihi. Unajua mtu anayekuja anakusifia biashara yako na mtu ambaye anakuja anakuambia kwamba kwenye biashara yako na mapungufu 1, 2, 3, yadhibiti haya mapungufu, utaanza kuiona mabadiliko. Asilimia kubwa huyu mtu ambaye anaonyesha mapungufu ya biashara huwa hapendwi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anaweza katoa ushauri ambao ni mzuri, unaweza kusababisha hiyo biashara ikaongezeka na ikasogea ikaenda mbali zaidi, lakini anapuuzwa na anaonekana kuwa ni mbaya, lakini ni mtu ambaye mwenye uwezo wa kusababisha biashara ikasogea mbele. Kwa hiyo unapokuwa unafanya biashara ni vizuri sana kutafuta ushauri uliokuwa sahihi na kufanyia kazi. Utaanza kuiona mabadiliko katika biashara yako. Lakini kama utapuuza ushauri uliokuwa sahihi, basi unaweza ukaingia katika mahali pa shida na mwisho wa siku ukajikuta umekata tamaa na umevunjika moyo na hutaki tena kufanya biashara kwa sababu umepata hasara. Kwa hiyo unapopata ushauri lazima uchuje. Ushauri sahihi fuata, ushauri sio kwa sahihi achana nao.